Msikilizaji ameandika tumsifu Yesu Kristu. Baba Askofu anaitwa Veronica Protasi, anatoka Jimbo Katoliki la Geita. Hivi karibuni kanisa letu jipya limetabarukiwa. Askofu aliweka masalia ya mtakatifu kwenye altare. Kwa mtazamo wa imani nyingine walisema ameweka zindiko. Je, ni kweli? Anaomba ufafanuzi. Akamaliza kwa kuandika asante.
Tena umesema vizuri, wa madhehebu mengine ambao hawaelewi tunafanya nini. Na kwa sababu hawaelewi tunafanya nini, wanaweza kusema lolote tu wanalotaka. Lakini sisi hatufanyi mazindiko. Labda kama wanasema zindiko yani ya kuimarisha, hapo ndio. Lakini zindiko la kuzindika sijui mizimu na nini na nini hamna kabisa. Labda niwape historia kidogo kwa nini tunaweka masalia ya watakatifu. Katika kanisa la kwanza, hasa wakati wa dola ya Kirumi ile mwaka 100 na kitu mpaka kwenda mpaka mwaka 200 na kitu mpaka 300 mpaka wakati wa Konstantino, Wakristo walikuwa wanadhulumiwa sana. Na sehemu walikokuweza kwenda kusali ilikuwa ndani ya makaburi. Kwa sababu Warumi waliogopa makaburi, waliogopa kufa. Hivyo hakuweza kuwafuata kule kwenye makaburi. Na makaburi yale kwa kawaida yalikuwa chini ya ardhi. Ukienda kule Roma kutembea, wakupeleke kule chini ya ardhi ambako wanaitwa katakomba, ambapo chini ya ardhi kule ndio Wakristo walikuwa wanazika wafu wao. Hata na Warumi walikuwa wanazika sehemu zao. Lakini Warumi wakisha kwenda kule kuzika, wakishazika hawarudi tena, kwa sababu wanaogopa kifo, wanaogopa maiti, wanaogopa sehemu za maziko, wanaogopa makaburi. Kwa namna hiyo Wakristo wakaona mahali pa kusalia ni kule chini, chini juu ya makaburi ya watakatifu wale waliokufa mashahidi. Hivyo maadhimisho ya kwanza za misa zilikuwa zinaadhimishwa juu ya makaburi ya watakatifu. Na mapokeo hayo yakaendelea baada ya kutoka kwenye makaburi yale, wakaja juu, wakaja na maiti zao na wakazizika, ili wanaposali wasali na zile na yale masalia, sio kwa sababu ya masalia yale, lakini kuunganika na kanisa lililo mbinguni. Kanisa tulionalo liko mbinguni na duniani. Walio mbinguni wanatuombea, sisi tulio hapa duniani tunaomba. Na kwa namna ya pekee kwa pamoja tunaomba pamoja. Ndiyo imani ya Kikatoliki. Na ndio sababu masalia haya yanaashiria ule muungano tunaokuwa nao na wale watakatifu walioko kule mbinguni. Ni hilo tu, na ndio tunalofanya, na ndio sababu tunaweka hilo. Mahali pengine nakuta hakuna, lakini wakiweza kuyapata masalia inaleta msisimko ule wa muunganiko kati ya kanisa la hapa duniani na kanisa lililo kule mbinguni.